Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza ukalike, ukaweka na comment, ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Kwa jina naitwa Jacob Chimbo, lakini jina maarufu naitwa Dr. Chimbo. Mimi ni kocha wa mpira wa miguu. Hapa niko na vijana wangu ambao ni wawakilishi wa halmashauri yetu ya wilaya Ileje kwa upande wa mpira wa miguu. Tuko nao viwanjani, tunaendelea na mazoezi ya kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya michuano ya mkoa ya UMITASHUMTA mwaka 2018 mkoani Songwe. Na hivi tuko hatua za mwisho. Leo tuna mazoezi mepesi, tunatarajia kuondoka kesho kuelekea Mbozi ambako ndiko mashindano haya ya mkoa yatakapofanyika. Nilivyowaelekeza vijana wangu ni kwamba sisi huko tunachokwenda kukifata ni vikombe tu, ndio tulichojipanga. Na kama unavyoona nyuma yangu huku vijana wana morali ya kutosha ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kule kuzifunga halmashauri nyingine zote. Pamoja na kwamba nao wanajiandaa, lakini si tunaamini kadiri tulivyojipanga lazima turudi na kikombe. Hicho ndio tunachoweza kuahidi wana Ileje kwa ujumla.
Naitwa Mwalimu Msanga Faustini, ni mwalimu wa handball. Tuko hapa kwa muda wa kama siku 3 hivi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya UMITASHUMTA mkoa wa Songwe. Naona niko na vijana wangu hapa wako vizuri, wanaendelea na mazoezi. Tumejipanga kuwakilisha vizuri wilaya yetu ya Ileje katika mchezo huu wa.
Naitwa Mwalimu Weston Haule, ni mwalimu wa riadha. Tunapozungumzia riadha tunazungumzia michezo mitatu kama sio minne. Kuna riadha kukimbia, yaani kukimbia mita 100, 200, 400, 800 na 1500. Kuna riadha kuruka kama hivi, uwanja kama huu hapa. Kuna long jump ambao wanaruka kuja hivi mbele, alafu na high jump wanaruka kamba kwenda juu. Tunapima uwezo wa mtu kuruka kwenda juu. Lakini kwa morali za wanafunzi, alafu vile vile kuna kurusha tufi pamoja na mkuki na kisahani. Wanafunzi wamejiandaa vizuri, naamini tunaenda kufanya vizuri hususan kwenye kukimbia pamoja na kuruka, na maandalizi mengine kwa ujumla yako vizuri.
Naitwa Mwalimu Hana Mbugi, kocha wa netball.
Twende haraka haraka.
Mchezo safi. Safi. Naitwa Mwalimu Haule Weston, riadha, kocha riadha.
Michezo safi. Safi. Naitwa James Mwangalaba, sanaa. Michezo safi. Safi. Naitwa Kimalo Mbembela, netball.
Michezo juu. Juu. Naitwa Mwalimu Eunice Singwa, mwalimu wa netball na matron.
Hapo.
Michezo moto. Moto. Michezo moto. Moto. Naitwa Mwalimu Mongi, mwalimu wa sanaa.
Michezo safi. Safi. Naitwa Mwalimu Magelanga, mwalimu wa netball, mwalimu wa elimu maalum.
Michezo juu. Juu. Ileje tupo. Tupo. Naitwa Mwalimu Beatrice Kiwale, mratibu wa UMITASHUMTA na mwalimu wa netball.
Asante. Hao ni walimu, lakini pia tulikuwa na mkuu wetu wa shule Itumba Sekondari, naomba nitambulishe.
Michezo safi. Safi. Naitwa Mwalimu Kenneth Charles. Nawashukuru, tulikuwa wote hapa Itumba Sekondari, tumeishi salama na nawatakia safari njema.
Asante. Karibu uzungumze nao.
Asante. Afisa elimu wa wilaya, katibu wa michezo, walimu, mkuu wa shule wa sekondari hapa, waandishi wa habari, vijana wetu, habari za mchana. Nzuri. Marhaba. Michezo. Safi. Michezo. Afya. Kwa majina anaitwa Haji Nasir, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kuwaona katika dakika hizi za mwisho kuelekea katika mashindano ngazi ya mkoa. Ninayo machache ya kuzungumza kwamba tunatambua mchango wenu na mnaenda kupeperusha bendera ya Ileje. Tujipigie makofi. Nina matumaini makubwa nanyi vijana, nyie mko 88, walimu wenu wako 11, kwamba tuna matarajio makubwa kwenda kurudi na vikombe, kwenda kupambana kila mmoja katika mchezo wake kuhakikisha kwamba Tunarudi na vikombe na wengine waweze kuendelea na safari kuelekea Mwanza kwenye mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo nina imani kubwa. Hali kadhalika walimu pia tuna imani kubwa na nyie. Uzalendo kwanza, mapambano. Kijana ameumia, mnachukua care ya kutosha ili kuhakikisha uhamasishaji unakuwa ni mkubwa. So kwenda kule na kusimama simama, hapana. Kule lazima ni kukimbia kimbia, kucheza cheza, kuhamasisha. Lazima tunazungumza kwa uzoefu kwa sababu nishafanya hizi shughuli mara nyingi sana kwenye shughuli za UMITASHUMTA. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na nyie. Ikitokea labda bahati mbaya mtu ameumia, vyovyote vile tutakuwa tunachukua hizo huduma kuweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakuwa ni majeruhi. Na mwisho wa siku tuweze kurudi na vikombe, kwa sababu tunafahamu michezo hujenga urafiki, undugu, hujenga kujiamini, kujiimarisha kitaaluma, lakini pia ni sehemu ya uwekezaji. Sasa watu watakuona umeperform vizuri, watakuchukua na utaenda kwenye ngazi zingine, kwa sababu wako watu wengi wana scout, wanaangalia wachezaji wazuri. Kwa hiyo mkajitume, mkajitoe na muwe na nidhamu. Usilazimike kwenda kokote. Kama una ndugu yako wapi, unaamua tu kwenda kienyeji bila kuomba ruksa kwa walimu wenu. Ileje hoi! Watoto mpo? Ushindi upo? Ushindi upo? Na furaha sana kuwasikia hivyo mkiwa mmetabasamu, nyuso za furaha kwamba sasa safari inaanza. Kwa hiyo mkapambane kwa ajili ya Ileje. Sawa jamani? Kwa hayo machache, kwa sababu tuko nyuma ya muda, basi nawashukuru sana, niwatakie kila la heri. Panapo majaliwa tunaweza tukaonana huko pia. Sawa eh? Asanteni sana.